The new note.
Infinix, the future is now.
Hakuna shaka kwamba kwa nchini Kenya sasa hivi ukiambiwa utaje wasanii wanaofanya vizuri sana, hauwezi kuacha kumtaja Otile Brown. Huyu ni jamaa ambaye anafanya muziki ambao hata huku wabongo wanauelewa vizuri sana, kwa sababu uandishi wake ni wa aina kama ya wasanii wa huku Tanzania. Sasa amefanya interview na Jalang'o kwenye YouTube channel yake ambayo hii ni session ambayo anaita Bonga na Jalas. Kwa hiyo amezungumza masuala mengi sana kuhusiana na maisha yake ya mapenzi, ameeleza mahusiano yake na Nabayet, mwanamke Mwethiopia ambaye yuko naye sasa hivi. Lakini kikubwa ambacho amekisema pia ambacho kina connection na huku Tanzania, Jalang'o alimuuliza wakati ambapo una struggle, wakati ndo unaanza muziki, wakati bado jina sio kubwa sana, ni watu gani ambao umewahi kuapproach kwa ajili ya kufanya collabo, kuwashirikisha wakagoma? Sasa ameanza kwa kumtaja Joh Makini. Amesema kwamba Joh Makini ilikuwa tough, kwa hiyo hajafanikiwa. Hapo hajaenda mbali zaidi kuelezea Joh Makini alimwambia nini mpaka wakashindwa kufanya collabo. Lakini Jalas akamkumbusha, unakumbuka siku moja tulikuwa tuna drive na nikamtumia msanii fulani hivi wimbo wako, akawa anakumbuka akasema, oh, Ommy Dimpoz. So kilichotokea ni kwamba wakati ambapo Otile jina lake sio kubwa sana, Jalas ambaye wamewahi kufanya naye kazi alimtumia wimbo Ommy Dimpoz kumwambia kwamba Otile Brown anataka kukushirikisha, vipi bwana? Alafu Ommy Dimpoz akawa amemjibu Jalas kwamba huyu msanii bado, yani hawezi kufanya naye kazi kwa wakati huo. Sasa hicho ni kitu ambacho Otile Brown amesema alichojifunza ni kwamba huwezi jua nani atakuwa juu baadaye, kwa sababu yeye anasema hata yeye kuna wasanii ambao hata huku wa Tanzania ambao wanataka kufanya naye kazi, lakini anaangalia plans zilizopo wakati huo na anawajibu katika lugha ambayo mtu anaelewa kwamba unajua mimi na album sasa hivi, kwa hiyo hatuwezi fanya collab kwa sababu nimefocus katika mradi huu sasa hivi. Hebu tusubiri tuone muda mwafaka ukifika tunaweza tukafanya. Kwa hiyo anasema hicho ni kitu ambacho wasanii wanatakiwa wajifunze. Huwezi jua leo msanii mdogo, kesho anakuja kuwa msanii mkubwa sana, alafu unakuwa unaona hata aibu kwa sababu ya jibu ambalo umempa. Joh, mambo vipi kaka?
Sky. Shwari ndugu yangu, uko fresh?
Niko poa, mambo yanaendaje ndugu yangu?
Ache poa mwanangu wewe.
Niko fresh, I say. Nilikuwa naangalia interview hapa ya Jalas pamoja na Otile Brown, akauliza swali kwamba ni wasanii gani ambao umewahi kuapproach alafu wakakataa. Akakutaja wewe kwamba ilikuwa ngumu sana. Nataka tu nijue upande wako ilikuwaje mkashindwa kufanya kazi.
Ilikuwa kitambo kwanza hata hivyo nilikuwa simjui Otile Brown kazi zake, na mimi nilikuwa niko busy, nilikuwa Nairobi, nakumbuka tumeenda kushoot video ya Christian Bella, tulikuwa tunaanzikana. Nafikiri ulikuwa sio wakati sahihi tu, lakini sikuwa nimepata kusikia kazi yake na sikuwa na muda wa kuendelea kudiscuss naye kuhusiana na hilo swala kwa sababu I was busy.
Okay. Kumbe kwa kitambo.
Yeah, kitambo.
Lakini sasa hivi vipi? I think time is ready now kwa kufanya kama akikuhitaji.
Yeah, anytime. Ninakubali kazi yake kwa sababu fuatilia na namfuatilia pia muziki yake, so anytime akihitaji tufanye kazi, I'm ready.
Umesikia kauli kutoka kwa Joh Makini. Nimejaribu pia kumtafuta Ommy Dimpoz aweze pia kusema kwa upande wake vipi ilikuwaje. Sijampata kwa sasa, lakini naahidi kwamba pia naye atatueleza ilikuwaje mpaka akamkatalia Otile Brown kufanya naye collab. Amezungumza masuala mengi pia, kama nilivyosema amemuelezea mpenzi wake Nabayet. Anasema ni mwanamke anayempenda kuliko mwanamke yeyote ambaye amewahi kuwa naye, kwa sababu anasema Nabayet ni mwanamke ambaye ana busara, muelewa, anamuelewa vizuri sana. Alafu alichokisema ni kwamba Nabayet anapokuja, kwa sababu anakaa Australia, anapokuja Kenya basi Otile huwa anapika chakula mwenyewe. Halafu huwa yani Otile anamlisha chakula Nabayet, yani hajawahi kula. Kwa hiyo anapotenga chakula basi anamlisha mpaka kama vile mama anavyomlisha mtoto mdogo. Kwa hiyo Otile amesema kwamba huwa anafanya hivyo pia. Mahaba kama yote. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.